Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali za serikali kuongeza makalio na matiti. Nimesoma taarifa ya kamati, nimesikiliza viongozi, nimesoma taarifa ya viongozi wakuu wa nchi. Taarifa ya kamati haijazungumza jambo hili, lakini Daktari Erick Muhumba kupitia tangazo la tarehe 10 Oktoba 2023 alitangaza kuanzia tarehe 23, 27 hadi tarehe 28 Oktoba 2023 huduma ya kuongeza makalio na matiti itaanza kutolewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila Oktoba 27, 2023 itaendesha upasuaji wa kutengeneza shepu yaani cosmetic surgery kwa watu wenye uhitaji wa kupunguza tumbo na kuchonga kiuno, wenye kutaka kuongeza matiti, kupunguza matiti, kupunguza mikono ama kuongeza makalio na kadhalika. Akizungumza na Daily News Digital, daktari bingwa upasuaji Erick Muhumba amesema upasuaji huo utafanyika kwa siku moja kwa kushirikiana na madaktari wabobezi kutoka India.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia kuona je, hili jambo linaruhusiwa na sera yetu? Nimesoma na sera ya afya ninayo hapa. Hakuna mahala sera ya afya yetu ya mwaka 2007 imeruhusu jambo hili. Operation ya matibabu, operation kwa ajili ya kuongeza makalio na matiti ni operation ya kimapambo, cosmetic surgeries, sio ya mtu ambaye ana changamoto yoyote ile ya afya. Kwa hiyo kwenye sera yetu jambo hili halipo. Kwa nini hospitali ya Mloganzila iruhusu jambo hili kufanyika?
Taarifa, taarifa, taarifa,
Mheshimiwa Luhaga, kuna taarifa.
Lakini pia sheria zote na kanuni zote za nchi.
taarifa.
Mheshimiwa Luhaga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Shabiby.
Nataka kumpa taarifa mchangiaji kwamba hata kiuno kikikaa vibaya, hiyo ni changamoto ya kimatibabu. Kwa hiyo kuweka kiuno vizuri ni kusababisha binadamu atembee vizuri na awe na umbo zuri. Asante.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, taarifa hiyo unaipokea?
Taarifa siipokei. Naendelea. Serikali imeanzisha huduma hizi bila kibali cha Bunge, hakuna sheria, hakuna kanuni, hakuna mwongozo, na hivyo wananchi wetu leo hii wakienda kupata matatizo makubwa pale kwenye huo upasuaji, hakuna sheria
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, malizia, muda wako umeisha.
inayowaongoza kuhusu haki zao.
Asante sana.
Hakuna mahala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba dakika mbili nimalizie.
Sekunde 30 malizia.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba wakati ule nachangia hiyo tarehe 12 hapa bungeni mwezi huu wa pili, sikuweza kukamilisha kutoa ufafanuzi juu ya hili jambo, na nilikuwa na mambo mengi ya kueleza kuhusiana na hili swala, ambako daktari wa Muhimbili Mloganzila Dr. Erick Muhumba kupitia tangazo lake la tarehe 10 Oktoba 2023 kuwa kuanzia tarehe 23, 27 mpaka 28 Oktoba 2023 huduma ya kuongeza makalio na matiti itaanza kutolewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Na akaeleza kuwa zaidi ya hapo akatolea ufafanuzi kwamba madaktari hawa wa hapa nchini lakini pamoja na wengine wa kutoka Afrika Kusini na wengine wa kutoka India watashirikiana kwa pamoja kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo baada ya tangazo hilo nikasema hili kwanza tumefikiaje hapa kama taifa? Kwa sababu swala la kuongeza makalio, swala la kuongeza matiti ni swala ambalo halikuwa linafanyika hapa nchini. Sasa tumefikaje hapo? Nani ametufikisha hapo? Au kuna taarifa ambazo mimi sina taarifa nazo? Kwa hiyo nikaanza kufuatilia hotuba za kamati ya afya. Hotuba kwanza, ile hotuba za waziri wa afya za miaka mbalimbali, lakini nikaangalia hotuba za kamati inayohusiana na masuala ya afya. Ni kuangalia hili jambo labda pengine tulishaliruhusu au mimi lilinipita hapa bungeni, lakini nikajiridhisha kwamba kila mahala katika hotuba hizo, katika taarifa hizo halimo. Lakini pia hata taarifa yenyewe ya mwaka huu wa fedha tulio nao, mwaka wa 2023 2024, taarifa ya bajeti, hili jambo halimo. Basi nilichoona nikaona okay, ngoja nifuatilie aidha kama hili jambo linaruhusiwa au la. Kwa hiyo nikataka nione sera yetu ya afya inasema nini, lakini sheria zetu za afya na zenyewe zinasema nini. La kwanza nililoweza kuliona kwamba katika sera yetu ya afya ya mwaka 2007 ambayo ndio kiongozi, ambayo ndio inayotoa mwongozo wa utoaji wa huduma za afya, ambayo ndio inayoonyesha mambo gani ambayo kama sisi taifa tutayatoa Katika huduma ya afya. Jambo hili halipo. Jambo la kuongeza, swala la kuongeza makalio halipo. Na sera yetu inazungumzia, inasisitiza swala la huduma za utengemao. Kwa hiyo inasisitiza swala la huduma za utengemao. Mtu ambaye ana changamoto ya kiafya, umepata changamoto ya kiafya, umepata ulemavu, unataka kurekebishwa, mtu umepata ajali, umevunjika mguu, umevunjika mkono, wanaweza kukurudishia mkono wako, wanaweza kuukarabati, wanaweza kuuponyesha, wanaweza kukufanyia tiba. Ndio msingi. Ukisoma sera ya afya ya mwaka 2007 aya ya 5.5 inasisitiza swala la huduma ya utengemao, swala la huduma ya upasuaji wa kimapambo ambao ni cosmetic surgery halijatajwa halijatajwa kabisa kwenye sera yetu. Sasa swala hili kama halijatajwa kwenye sera na sera ndio inayoongoza, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukalifanya nchini na ikaruhusiwa. Kwa hiyo ukifanya jambo ambalo halimo kwenye sera, maana yake ni kwamba unakiuka. Na ndio maana hata unaona hata hospitali za watu binafsi hawalifanyi hili jambo. Aga Khan hawatoi hiyo huduma, Kairuki hawatoi hiyo huduma. Hawatoi hiyo huduma kwa sababu gani? Kwa sababu haimo kwenye sera. Ukifanya ni makosa kisheria. Lakini la pili ni kwamba huduma hii imeanzishwa na kuanza kutolewa Mloganzila, hospitali yetu ya Muhimbili Mloganzila, bila kibali cha Bunge. Huwezi ukalianzisha jambo kubwa kama hili bila kuwaarifu wawakilishi wa wananchi ambao unatakiwa uwaeleze kwa kina, jambo hili likianza, madhara ya wananchi yakoje, sheria, mwongozo ukoje. Sasa hili jambo limeanzishwa bila kuelezwa Bunge, lakini hakuna mwongozo, hakuna sheria, yani hakuna utaratibu wowote. Sasa kwa mfano ikitokea hitilafu, mwananchi aliyefanywa huduma hiyo akapata matatizo makubwa, sheria haipo, mwongozo haupo, haki yake ataipataje? Haki yake ya kisheria ataipataje? Ghafla unaenda kuongezwa makalio yako, makalio yakapishana au yakawa makubwa zaidi kuliko ulivyotarajia. Sasa utaipataje haki yako? Lakini daktari huyo naye anayeshtakiwa yule, haki yake ataipataje? Mwongozo unasemaje? Sheria zimesemaje katika jambo hilo? Kwa hiyo hatuna legal framework ya hili jambo. Hauwezi ukaanzisha jambo ambalo halina legal framework. Lazima sheria zieleze bayana, lazima kanuni zieleze bayana, lazima miongozo ieleze bayana. Lazima kuwepo na mwongozo unaoeleweka zidi ya jambo hili, ili kwamba hata ikitokea hitilafu ya aina yoyote lazima uweze kujua hata namna ambavyo utakavyoweza kutatua jambo lenyewe. Sasa kwa mfano tunaambiwa kwamba watu wanapopata huduma kama hizi, wengine wanaweza kupata magonjwa ya saratani, lakini wengine wanaweza kupata magonjwa ya kuathiri afya ya uzazi na kuwafanya kuwa wagumba. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, wakati akichangia taarifa ya kamati ya afya na masuala ya ukimwi tarehe 12 Februari 2024 hapa bungeni, alisema hii eti tunaongozwa na tafsiri au na miongozo ya Shirika la Afya Duniani.
Swala la Mheshimiwa Mpina kwamba je, ni kipaumbele sasa hivi kutoa huduma za kuongeza makalio? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaongozwa na tafsiri au na miongozo ya Shirika la Afya Duniani. Afya ni ukamilifu wa binadamu kimwili, kiakili na kijamii na kutokuwepo kwa magonjwa. Lakini sera hii pia inatutaka tutoe huduma kwa kuzingatia mahitaji ya kila mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanakwenda kutafuta huduma India, Uturuki, wanaenda kulipa dola. Kwa nini hizi dola? Wataalamu wetu wana uwezo, wamesoma. Kwa nini wasitoe huduma hizo ndani ya nchi? Hela hizi ndio tunatibia hawa wagonjwa wa msamaha. Hela hizi ndio tunatibia kina mama wajawazito. Hela hizi ndio tunatibia watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Hayo ndiyo majibu kwamba tunafanya hivyo, tunaruhusu watu kuongeza makalio na matiti kwa sababu sera ya afya ya WHO, sera ya Shirika la Afya Duniani inaruhusu kufanya hivyo. Ndiyo majibu ya waziri, na kwamba anafanya hivyo kwa sababu afya ni ukamilifu wa binadamu kimwili, kiakili na kijamii, na kwamba na kuwepo matibabu. Ndiyo maelezo yaliyotolewa, na kwamba kwa sababu ukifanya hivyo mapato makubwa yatapatikana.
Ni kauli ambayo sikuitegemea mimi itoke kwa mheshimiwa waziri. Lakini naibu waziri Dr. Godwin Mollel naye alipoomba kutoa taarifa wakati nikichangia katika kamati hiyo ya afya na masuala ya ukimwi tarehe 12 Februari 2024 hapa bungeni, taarifa ya naibu waziri Mollel actually kimantiki ilikuwa inafanana tu na ile ya waziri.
Kwanza mimi sina shida na mchango wa mheshimiwa mbunge, ila tu nilitaka nimueleweshe kwamba kwenye tiba na kwenye tiba za kawaida, kwanza maana ya afya ni nini? Kuwa na afya sio tu kutokuwepo magonjwa. Unaweza ukawa una afya, huna ugonjwa, lakini una shida ya afya kwa sababu kisaikolojia hauko vizuri wala kisosiolojia hauko vizuri. Kwa hiyo sisi kiafya hatukuangalii wewe kwa maana ya ugonjwa. Binadamu sio disease entity, ni totality ya kimawazo, kiakili, kimwili na kila kitu. Kwa hiyo kwanza niendelee kumfundisha.
Na alitoa taarifa tena kwa dharau kubwa akisema kwamba nataka nimfundishe. Yaani nataka nifundishe mimi mchangiaji Mpina. Yaani naibu waziri anasema anataka mfundishe mbunge, yaani mbunge anayechangia afundishwe. Yaani badala ya waziri, naibu waziri kujibu hoja alizoulizwa na wawakilishi wa wananchi ambao wana haki yao ya kupata ufafanuzi mbalimbali kutoka serikalini, yeye anasema anataka anifundishe mimi. Lakini mwenyekiti wa kamati ya huduma ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, akihitimisha hoja yake bungeni, alikataa hili pendekezo langu la kuzuia hili jambo lisifanyike na mapendekezo yangu ya kwamba wahusika hawa wote wachukuliwe hatua.
Mheshimiwa Mpina alisema tunaongeza maazimio. Katika azimio nataka tuliongeze, Mheshimiwa Mpina, naomba nilisome Mheshimiwa Mwenyekiti. Anasema baada ya maelezo mengi kuhusiana na operation za kuongeza makalio na matiti, akasema pia anaomba kuongeza azimio kwenye kamati ya afya masuala ya ukimwi kwamba bunge liazimie kwamba huduma ya kuongeza makalio na matiti zipigwe marufuku nchini na ufanyike uchunguzi wa kina kubaini kilicho nyuma ya pazia na kujua tumefikaje hapa, na kwamba wote waliohusika kuruhusu hospitali za umma kutoa huduma ya kuongeza makalio na matiti wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi. Hii ya kuongeza matiti na matako nadhani imekuwa ni maarufu, lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na huyu daktari wa Mloganzila aliyetangaza kwamba anawakaribisha wananchi waende wakafanye hizi procedure, mpaka leo hajajitokeza hata mmoja. Na hata akijitokeza kama amekuja na dola zake, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo gani akifanyiwa kwa hela zake? Kwa sababu hafanyiwi kwa kadi ya NHIF, amekuja na dola zake, badala ya kuzipeleka Uturuki, kwa nini asifanyiwe hapa na ikawa ni moja ya source of income? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa sababu hizi procedures zinakuwa regarded pamoja, zinakuwa zinasimamiwa na WHO na zimekubalika duniani, niombe hili azimio tusiliingize katika maazimio yetu, labda tuendelee kulifanyia kazi zaidi. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi na kukubali maoni na mapendekezo yote kama yalivyo.
Lakini mwenyekiti wa kamati ya huduma ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, akihitimisha hoja yake bungeni, alikataa hili pendekezo langu la kuzuia hili jambo lisifanyike na mapendekezo yangu ya kwamba wahusika hawa wote wachukuliwe hatua. Alilikataa kwa maelezo kuwa swala hilo linaruhusiwa, lakini na yeye bahati mbaya alishindwa kueleza limeruhusiwa na sera gani, kwa sababu ni lazima kuwepo na sera. Linaruhusiwa, lina mwongozo gani wa kulifanya? Ni lazima liwe na mwongozo. Jambo kubwa kama hili haliwezi likafanyika bila mwongozo. Sheria zetu zinasemaje? Naye mwenyekiti wa kamati hakuweza kutoa ufafanuzi huo. Hata hivyo, maelezo ya mwenyekiti Nyongo, Mheshimiwa Nyongo, kwamba kamati itakwenda kulitizama hili jambo upya yanatia matumaini, na mimi nawaomba kamati wakalitizame hili jambo upya kwa haraka, walitathmini upya, walione changamoto zake, Ili warejee haraka na waende kwenda kutekeleza sera zetu tulizojitungia kama taifa.